Huko na wanaamua huko huko. Ni kweli John Bocco ni legendary wa klabu ya Simba?
Sidhani kama John Bocco anastahili kupewa legendary status akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwangu mimi kama unataka kumpa legendary status John Bocco, anapaswa kuwa legendary wa klabu ya Azam, kwa sababu kuna alama nyingi sana John Bocco aliziacha akiwa Azam FC kuliko maisha yake akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka wakati Azam FC inapanda daraja kuja ligi kuu, John Bocco alifunga goli na kuipandisha timu daraja.
Daraja.
Lakini pia tunapozungumza Azam FC ni mahali ambako alikaa karibu kwenye season 8 akitumika pale akiwa sehemu ya kikosi ambacho kimetoa ubingwa pekee wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa top scorer wa club, lakini pia mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo na vitu vingi sana ambavyo alivifanya kwa muda mrefu ndani ya Azam. So nadhani ana qualify zaidi kupewa legendary status ya Azam FC na sio Simba. Bado naamini pale Simba anapaswa kupewa heshima tu kwamba yeye ni miongoni mwa makapteni waliofanikiwa. Amekuja kwenye kipindi cha season sasa anakwenda ya 5 na Simba amefanya vizuri sana domestically kutoa mataji 4 na yeye akiwa sehemu ya timu, kufika robo finali ya CAF Champions League mara 2, kombe la shirikisho mara 1. Anastahili kupewa heshima kama mchezaji mkubwa na miongoni mwa makapteni ambao katika kipindi chake kifupi aliweza kushinda hayo mataji. Lakini kwa legendary status no, nadhani anafaa zaidi kuwa legendary wa Azam FC kuliko Simba.
Kwa hiyo Simba anafaa kuwa nayo kama sio legendary,
Kapteni tu mwenye heshima ndani ya timu. Sidhani kama ana deserve kuwa legendary, kwa sababu legendary pia lazima ihusishe longevity, muda mrefu umehudumu ndani ya timu. Kwa mfano kujaribu kutazama kikosi cha sasa cha Simba kina mtu kama Jonas Mkude.
Huyo legendary huyo.
Of course nadhani ana deserve kwenye kizazi hiki. Amekuwepo na timu kwa zaidi ya miaka 10, mafanikio yote haya amekuwa sehemu ya timu, moja kati ya wachezaji muhimu ndani ya taasisi. Anaweza akaqualify zaidi kuliko John Bocco, lakini haimuondolee heshima kwamba yeye ni moja kati ya makapteni ambao wamekuja kipindi cha mafanikio na yeye akiwa sehemu ya timu, japo ni kwa muda mfupi sana.